Shalom, shalom ndugu mpendwa katika Bwana. Ninachukua nafasi hii kuzungumza na wewe kuhusu imani. Nataka nikuambie tu amini Mungu, sababu Mungu ana uwezo wote. Ukisafiri kwenye ndege utakuwa unaamini ya kwamba nitafika salama. Sababu gani? Kuna pilot. Ule pilot haumjui, haujui jina lake, haujui rangi yake, haujui kabila lake, lakini unaamini sababu pilot yuko kwenye ndege, anarusha hii ndege, nitafika salama. Ukiwa kwenye basi unasafiri, ukiona dereva yuko hapo, yuko concentrate, unaamini ya kwamba tutafika salama sababu dereva anaendesha gari. Haumjui, haujui hali yake, haujui shida zake, lakini unaamini sababu kuna dereva anaendesha gari, tutafika salama. Ukiwa na magonjwa unaenda hospitali, unaamini kwamba huyu dokta ni specialist, huyu kabisa ni mtaalamu, akinipa dawa nitakunywa hiyo dawa na nitapona. Unaamini sababu kuna mtu fulani ambaye ana qualification fulani, unaamini ya kwamba chochote atafanya, chochote atasema kitakusaidia kuweza kutoka kwenye matatizo yako. Lakini nataka nikuambie kwamba namna ambavyo unaweza ukaamini dokta, namna ambavyo unaweza ukaamini driver, ukaamini pilot, ukimwamini Mungu kwa hicho kiwango, nikuambie kuna mambo mengi sana kwenye maisha yako ambayo yamekosa majibu, Mungu anaweza kakuonekania. Namna ambavyo uliamini pilot ambaye aliumbwa na Mungu, wakatengeneza ndege haina support yoyote huko juu, lakini unaamini pilot. Ukimwamini Mungu kwa kile kiwango, nakwambia ile shida yako ni ndogo sana, ile tatizo lako ni ndogo sana, ile magonjwa yako ni ndogo sana. Nikwambie Mungu ni Mungu anayefanya impossible kuwa possible. Mungu ni Mungu ambaye kitu ambacho hakipo, Mungu ana uwezo ya kufanya kwamba kiwe. Unajua dunia hii ambayo unaishi ndani yake, dunia hii vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu ndo aliviumba, havikukuwa vyote. Mungu alikuwa anasema mti na mti inaota. Mungu anasema simba, anasema tembo. Chochote ambacho unakiona Mungu alikiumba kwa neno lake. Na ukiamini ya kwamba Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ukimwamini namna ambavyo unaamini yule pilot, namna ambavyo unaamini yule dokta, ukimwamini Mungu utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Usiblock muujiza wako sababu ya kuamini watu, ya kuamini akili za wanadamu, akili za wataalamu. Usiblock, usizuie muujiza wako. Nataka hata kama utamwamini mtu, lakini amini kwamba kuna Mungu anayemzidi yule mtu. Amini kuna Mungu mwenye uwezo kumzidi yule mtu. Amini kuna Mungu mwenye alimpa yule mtu ule uwezo ambao unaamini. Muamini Mungu kwa kiwango ambacho, yani zaidi ya vile ambavyo unaamini Mungu, zaidi ya vile ambavyo unamwamini mtu, muamini Mungu na utaona mambo makubwa yatabadilika, yatafanyika kwenye maisha yako. Nataka uamini Mungu ya kwamba ile magonjwa, sijui ni magonjwa gani, ni kansa, ni ukimwi, ni pressure, ni sukari. Nataka nikuombee tu kwa sekundi chache, amini ya kwamba Mungu anaweza. Ile shida yako hata kama ni kubwa kiasi gani, amini kwamba kuna Mungu mwenye anaweza kuleta solution ya hiyo shida yako. Weka mkono wako kwenye hiyo simu yako au kwenye TV yako ukiwa unaamini ya kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika kwenye maisha yako, ile shida yako, ile magonjwa yako, ile tatizo lako, amini Mungu anaenda kuingilia na kubadilisha hali. Tulia hapo niweze kukuombea. Ni katika jina la Yesu ninamwombea huyu mtazamaji wangu. Jehova, ambao unafanya mambo yanayoshindikana kwa wanadamu, unayeweza kubadilisha giza kuwa nuru, unayeweza kupasua bahari na njia watu wakapita. Yesu, ninakuita kwa ajili ya shida ya huyu ndugu, kwa ajili ya magonjwa yake, kwa ajili ya matatizo yake. Amehangaika sana, ameangalia watu lakini wameshindwa kumsaidia. Ninakuita usiyeshindwa, ukamtendee huyu mgonjwa akapokee uponyaji, huyu mwenye shida akapokee suluhisho, huyu mwenye matatizo, huyu mwenye mizigo, Yesu ninakuomba umpumzishe na ashuhudie jina lako, ashuhudie makubwa yako, sababu wewe ni Mungu. Tenda, tenda hata wasioamini, wanaokupinga, tenda tu kwa utukufu wako, na dunia yote ijue ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda. Asante Yesu sababu umetenda. Asante sababu umeponya. Asante sababu umebariki, umefungua kilichofungwa. Kwa jina la Yesu tunakushukuru. Amen. Mungu akubariki. Umepona, umepata suluhisho ya shida yako. Kama umeamini, umeona mkono wa Bwana.
Ubarikiwe sana. Share hii video kwa watu wengi sana. Unaruhusiwa kuipost kwenye Facebook yako, kwenye TikTok yako, kwenye YouTube channel yako. Unaruhusiwa kabisa kwa utukufu wa Mungu. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Ninakuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries TV. Na TikTok yangu inaitwa Bienvenu Wanzire, Facebook Bienvenu Wanzire. Wewe ambaye unataka kujiunga na sisi na hii watu wengi duniani ambao wanatufuatilia, unataka unapokea video wakati wote kwenye simu yako, link za video, basi chukua hiyo namba uweze kuniandikia message kwenye WhatsApp. Tutapokea message yako na timu yangu itahakikisha kwamba kila siku unapokea ujumbe mbalimbali kutoka kwenye Bienve Ministries online. Bwana akubariki. Amen.